Ionyeshe hapa kwenye kamera. Ionyeshe kwenye kamera.
Hii hapa. Hii hapa.
Umeiona hiyo? Hiyo ina unatusi
Ina ubaya gani? Ukanikamate alafu unaniweka kwenye karantini.
wametuletea siasa leo.
Nimekata tiketi yangu, nimetumia pesa ili niingie uwanjani, unanikosesha haki yangu ya msingi.
Wanajua bwana Mangungu kaacha familia yake.
Nimeacha kuangalia mpira leo.
Yaani mtu anaacha kuangalia mpira sababu unajua nini kuhusu bango?
Yaani leo wametumia nguvu kubwa kuweka ulinzi kwa sababu makosa yao wanayajua, unaona, ili wafunike matatizo yao.
Siasa. Siasa.
Sisi tunaendelea kuumia, si wana Simba tunaumia.
Na hatuwezi kuhama.
Na mabango tunaleta.
Wao waondoke, watuachie Simba yetu.
Kwani wao kina nani?
Wanang'ang'ania kuna nini hapa?
Mo, hebu sema kitu huko ulipo.
Kuna nini pale wanang'ang'ania? Matokeo sasa hivi wanatujazia mbwa.
Na sisi tukalinda uwanja.
Kuna wezi hapa. Unatuletea mbwa 250 kidogo hapa. Sisi tunakuja kupata burudani, mbwa wanafuata nini?
Au mpira vita.
Kama kweli wao hawana makosa, wanajua wako safi, hawa mbwa wote wa nini?
Wachezaji hawajatoka, sisi tumefukuzwa.
Tunawaomba wajiuzulu. Simba sio ya kwao, Simba ni ya wanachama. Full stop. Na kama hawataelewa, si tuna wimbo wetu, tutauimba. Yaani ikishafika muda tutauimba.
Wimbo wenu wana Simba huo.
No. Nakwambiaje, try again.
Namba moja.
Namba moja, try again. Na kibaraka wake Mangungu kwanza wang'oke pale.
Yule sio Mangungu kashakuwa Saidoa sasa hivi na yeye.
Sawa? Wang'oke pale.
Shida yao ni nini?
Shida yao ni nini? Hawana, yani hawajui wajibu wao. Unaona? Ahadi kibao, utekelezaji hakuna. Unakaa kufanya nini?
Una 51% ile unaiona mpaka leo.
Mo toka amemkabidhi try again.
Una nini?
Ule urais wa nani wa bodi.
Mambo yote alikuwa anafanya Ahmed Ally. Mambo yote.
Vikombe vikaanza kuondoka kimoja baada ya kingine. Hata utasema yule ni yani anaujua mpira yule?
Ahmed Ally
Kama vyote vilivyokuwepo pale tayari vimeshaondoka, unategemea nini? Mama wa watu amemfanyia figisu yule pale mpaka kaondoka. Unaona? Ili wale vizuri. Kwa sababu pale wamekaa kwa sababu ya matumbo yao.
Baraka kaacha mziki, Baraka kaacha mziki, ule mziki kasoma wapi?
Unaona? Sasa sisi tunasema waondoke, watu waachie timu yetu, watu waachie Simba yetu.
Asha Baraka kasoma wapi mpira?
Mtaja mama hapo baba, mnamisi.
Vibaya mno. Yule mama alikuwa na msimamo.
Alikuwa ana kona kona.
Wewe.
Yule mama alikuwa na msimamo, na ndio maana wakamfanyia hila ili aondoke pale.
Alikuwa ana kona kona. Ana kona kona. Ana kona kona.
Aliwabana. Na alikuwa anawabana kweli kweli, na Simba tulikuwa tunayaona yani manufaa. Wana Simba tulikuwa tunatembea yani vifua mbele. Sasa hivi tunaishi kama digidigi.
Unataka uje na nguo mbili
Ukipita hapo umezomea, hey, yani kama digidigi. Jamani, maisha gani haya? Utaachaje kushtuka kwa mfano?
na ile vimsongo viongozi wachezaji wanaweza
Na bora ushtuke. Wakati mwingine unaweza ukachukua maamuzi magumu ukaokota jiwe ukampiga nalo mtu, unaenda kuishia jela.
kweli.
Inasaidia nini? Mangungu, watupishe, watuachie timu yetu.
Atuletee michezo blaza, ongea ukweli, atuletee michezo.
Kinachoumiza kwa sasa ni kipi? Kinachoumiza kwa sasa ni kipi? Timu haichezi vizuri, kufungwa na mpinzani ama ni kipi ambacho wana Simba mnakihitaji?
Kikubwa sana sana kaka, kikubwa sana sana.
Sikiliza.
Yaani kufungwa hatukatai.
Yaani usiongee kwa siri, ongea kwa kubaruka.
Kufungwa hatukatai. Lakini Yanga sisi sio wa kutufunga goli 3, nakataa.
Tano. Hiyo michezo blaza.
Hiyo ni mipango. Hiyo ni mipango.
Sio mipango, michezo.
Yanga, nakwambiaje, Yanga hana ubavu wa kutufunga goli 5 hata kama tungekuwa wabovu vipi.
Tano.
Unaelewa?
Yaani hangaika upiga 2-1.
Nakupa mfano.
Yaani hangaika moja bila. Sio tano.
Kuna mwaka fulani Yanga alitufunga goli 3 kipindi cha kwanza mpaka kinaisha tushakula goli 3 bila.
Huo mwaka wa Elias Maguri.
Manji kipindi hicho alitangaza kabisa
Elias nani?
Maguri.
Maguli.
anatufunga goli 6.
Ni mwaka wa Elias Maguri huo.
Tulikuwa na watoto wadogo wadogo tu kipindi hicho.
Kina Maguli.
Kina Maguli, kina Messi, umeona, kina Singano hao.
Wote wametoka.
Lakini tumekuja kuingia kipindi cha pili, kina Mkude bado ana miaka 17. Kina Mkude hao. Unaona? Lakini goli zote 3 tulirudisha. Ngome ikatoka pacha. Leo tuje tupigwe goli 5.
Bila 4 bila.
Goli 5. Kipindi cha pili goli 4 zinaingia. Haraka haraka. Simba unaoijua wewe. Acheni masiala, watu waachie timu yetu.
Hiyo michezo. Yaani waambie hivi ni michezo, mnaletea michezo, viongozi michezo,
Watu waachie timu yetu.
Kipi kifanyike?
mnatuletea michezo.
Sio kipi kifanyike, wajiuzulu.
Watu wache siasa au mpira.
Wakishajiuzulu viongozi watakao kuja watajua waanzie wapi.
Tatizo umri.
Sawa?
Mpira sasa hivi wa vijana.
Umeelewa? Watajua waanzie wapi, lakini hawa kwanza watupishe.
Tatizo umri.
Wakishatupisha hawa mambo yataenda vizuri.
Zungumza na mashabiki wenzio wa Simba Tanzania sasa ambao wana
Mimi ninachowaomba wanachama, mashabiki, wapenzi wa Simba, hili La hawa viongozi nawaomba sana tushirikiane waweze kujiuzulu
Sawa na
ili tuweze kuchagua uongozi mwingine. Na Mo namuomba, kwa sababu try again sisi wanachama hatuhusu, hatumjui, ila ninamuomba Mo aangalie kwa jicho la pili. Huyo try again ndo anayemwangusha. Atakuwa anatoa pesa kila siku, lakini faida haioni, na ndo maana muda mwingi anakuwa analalamika kwamba hapati faida, na kweli hapati faida kwa sababu pesa inaingia mifukoni mwa watu. Hata kama mtu anapokea labda hongo, anaweka mfukoni, unategemea nini?
sio wanapokea hongo.
Rushwa.
Viongozi wana 10% kwa wachezaji, wengine 5%.
Unategemea utapata pesa tena wewe unayetoa pesa?
Vipi bwana wewe unaficha ficha unaficha nini?
Hakuna kitu. Sasa hivi mashabiki, mimi nakwambia bado mechi mbili au moja mbele, mashabiki utakuta wanasusia kuja hata uwanjani,
Hii timu yetu sisi mashabiki, si ya mtu mwingine.
Tunafuata nini?
kwa sababu hakuna mtu atakayekubali kila siku aende afu arudi na majonzi. Anaenda uwanjani anarudi na majonzi. Hakuna shabiki wa namna hiyo, inauma.
Nauma hiyo.
Kuna watu mpaka leo toka Jumapili iliyopita tulivyopigwa tano hawajatoka ndani.
Mimi nakwambiaje? Mimi nimetoka zangu kazini, nimetoka kazi ya muhimu.
Akitoka ndani anaenda chooni anarudi ndani.
Kama haya niko mpira nishinde leo.
Aibu. Aibu.
Jiulize mkeo akiwa Yanga inakuwaje?
Yaani ni aibu. Mimi naomba tu wanachama wenzangu tushirikiane.
Wao wamekaa wanakula, wanafanya kazi.
Kama kuna uwezekano tukae kikao, kwa sababu tukitimia wanachama 1000 katiba inaturuhusu tukachukua maamuzi kushinikiza hata uongozi uitishe mkutano wa dharura.
1000. Katiba inasema hivi. Tukaitisha kikao cha haraka.
Tukishaitisha mkutano wa dharura kwa wanachama, Mangungu si atakuwepo, na sisi si ndio tuliomchagua, na tumemchagua kwenye ukumbi huo huo.
Ndio.
Bwana sisi tumekuita.
Sio Mangungu, viongozi wote wasema Mangungu namuonea wote.
Sawa. Tulikuchagulia hapa na hapa hapa tunakuondoa.
Wote waondoke. Wewe unataka abaki nani? Wote.
Sasa hivi wewe sio tena mwenyekiti.
Bahati yenyewe tu nchi yetu haruhusu kutukana, ningetukana wote waondoke.
Basi
Wewe unasema abaki nani?
Hamna.
Wewe unataka abaki kiongozi gani?
Wote michezo watuletea
Wote waondoke. Vipi bwana wewe?
Sio mtaani nakoelekea saa hizi ndugu yangu, mimi kazini kwangu ukifika utanihurumia rafiki yangu.
Hapa tu. Karibu
hata pakula hakuna, labda kwa wife.
Utanihurumia. Hivyo unaweza ukala mandazi 50. Na soda hata 20 30 umewekewa hapo. Mimi napata shida toka nimefungwa goli 5 mpaka leo.
Tano
Na hii kesho, hii draw ya leo.
mpaka sasa hivi.
Kula mandazi
Kesho tena nina mandazi 50, soda 20.
Yaani hiyo sheria.
hiyo adhabu.
Yaani sheria.
Ndugu yangu
Si adhabu, ni utani. Utani huo.
huo ndo utani ndugu yangu, tunaumia.
Kula wenzenu mjue.
Tunaumia jamani. Wewe usione tunapiga kelele watu wajiuzuru, watu wachie timu yetu.